Kabisa, sio kimwili. Kuna aina nyingi mbalimbali za kumjua Mungu. Wengine wanamjua Mungu kimwili tu, na akimjua Mungu kimwili anaishia tu kusema mimi ni Mkristo, lakini matendo yake yanamkana Yesu. Lakini mtu anayemjua Yesu kiroho, anayemjua Mungu kiroho, akisema yeye ni Mkristo, basi atendi dhambi. Haleluya! Kwa hiyo karibu sana katika ibada zetu Jumapili, karibu sana katika ibada zetu Jumatano, karibu sana katika ibada zetu ya Ijumaa. Karibu jifunze maombi, ujifunze neno la Mungu. Hakika utainuliwa kiroho na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao wataishi na Yesu milele na milele katika mbingu takatifu, katika jina la Yesu. Basi moja kwa moja twende kwenye neno la Mungu, tuombe. Baba, asante kwa maana umetulinda kwa wiki nzima, umetupa afya na uhai ili tufike mahali hapa tusikie sauti itokayo kwako. Tunatulia sasa, wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo, wengine tuko mahali hapa, wengine wako majumbani, lakini wengine wako kwenye mtandao. Roho Mtakatifu, sema na kila mmoja wetu sasa, na neno hili liwe roho tena uzima, lilete mabadiliko, lilete kiimani, lilete uchaji wa Mungu, lilete wokovu kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Hata yule anayesikia ni mgonjwa apokee uponyaji katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana unasema na kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Basi tunajifunza somo ambalo lina kichwa Mpingeni Shetani naye atakimbia. Mpingeni Shetani naye atakimbia. Mpingeni Shetani naye atakimbia. Somo letu katika ibada ya leo Jumapili, siku ya Bwana, mahali hapa Kanaani Bible Church, Chamwino Ikulu, mtaa wa Marechera. Somo letu lina kichwa Mpingeni Shetani naye atawakimbia. Neno la Mungu linamfundisha mtu aliyeokoka, Mkristo wa kweli, kwamba katika maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili, kifamilia, kikazi, kibiashara, kiufugaji, kiukulima na jambo lolote ambalo ni jema, Mungu aliwabariki wanadamu, akawapa wanadamu waishi katika hayo mema, waishi katika baraka hizo, waishi katika mafanikio hayo. Lakini yuko adui wa baraka, yuko adui wa mafanikio, yuko adui wa familia, yuko adui wa wanandoa, yuko adui wa watoto, yuko adui wa kazi ulionayo, yuko adui wa mifugo unayofuga, yuko adui wa elimu unayoitafuta shuleni, shule ya msingi, sekondari, advansi mpaka chuo kikuu. Kitu chochote ambacho ni chema, shetani ni adui wa mema. Hataki wanadamu wapate mema, hataki wanadamu waishi katika mema. Kazi yake ni kuharibu mpango wa Mungu yule aliyewapa wanadamu mema. Haleluya. Tunasoma katika maandiko Ufunuo sura ile ya 12. Ufunuo sura ya 12 mstari kuanzia wa 7 mpaka mstari ule wa 12. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 mpaka 12. Tunasoma, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Nyoka aitwaye Ibilisi na Shetani. Unaona, akatupwa Ibilisi, akatupwa huku duniani.
Shetani akatupwa huku duniani. Huyu Ibilisi na Shetani yanamwakilisha malaika mmoja ambaye alikuwa kiongozi kule mbinguni. Alikuwa kiongozi wa sifa na kuabudu. Aliongoza mabilioni ya malaika walioko mbinguni waliokuwa wameumbwa na Mungu, wakawekwa maalumu kwenye mbingu takatifu ili watumike kumsifu Mungu mwenye uwezo, aliyeweza kuumba mbingu na nchi, aliyeweza kuumba mawingu, mawingu meupe na mawingu meusi, aliyeweza kuumba nyota, aliyeweza kuumba jua, aliyeweza kuumba mimea mbalimbali, aliyeweza kuwaumba wanadamu, mwanamke na mwanaume kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye uwezo. Alitakiwa kuabudiwa na malaika, alitakiwa kusifiwa na malaika, lakini malaika mmoja aliyekuwa anaitwa Lucifer, huyu ndiye aliyekuwa malaika kiongozi wa sifa na kuabudu, aliyeongoza malaika wengine wote kumsifu Mungu wa milele, Mungu muumbaji aliyetenda makuu haya tunayoyaona na yale tusiyoyaona. Lakini malaika huyu kutokana na karama yake ya kuongoza sifa na kuabudu, malaika walimsifu Mungu kwa namna isiyokuwa ya kawaida. Kwa miaka mingi alikuwa mwaminifu, kwa mwaka mingi alikuwa mtii, alinyenyekea mbele za Mungu, lakini hatimaye Mungu naye akamwinua, akampa cheo kikubwa sana, akawa na cheo kikubwa kuliko malaika wengine wote. Tunaelewana? Tuko pamoja mpaka hapo? Sasa alipopewa cheo, alipoinuliwa na Mungu, malaika huyu hatimaye kiburi kikaingia ndani ya moyo wake. Akaona kumbe kama ninaweza kuongoza mabilioni ya malaika wote wananisikiliza, nikiwaambia piga magoti, inua mikono, wanatii. Nikiambiwa paza sauti yako msifu Bwana, wanatii, wananisikiliza. Hatimaye moyo wa Lucifer ukaingia kiburi, ukaingia madanganyo mengi, akaingia, akajiona na yeye kumbe anaweza akawa Mungu wa kuabudiwa, na yeye akawa Mungu wa kusifiwa. Akakengeuka mbele za macho ya Mungu, akakengeuka, akaacha utii, akaacha uaminifu, akaacha unyenyekevu. Hatimaye akaishi, akaanza kuwa na kiburi, hataki tena kukutana na Mungu, hataki tena kusikia sauti ya Mungu, hataki tena kuongozwa na Mungu, akataka kujiongoza mwenyewe. Kwa sababu hiyo akashawishi theluthi ya malaika wakamsikiliza, hatimaye wakamfuata Lucifer. Malaika hao walipomfuata Lucifer, Mungu ni Mungu aonaye, akaona kiburi cha moyo wa Lucifer, akaona kiburi na majivuno ya nafsi ya huyu Lucifer. Kwa hiyo alipoona Mungu, kwa sababu yeye ni mwenye uwezo, akamwita malaika mwingine aliyeitwa Mikaeli. Kwa hiyo alipomwita malaika huyu Mikaeli, akampa uwezo mkubwa zaidi kuliko walionao Lucifer, na akamtuma Mikaeli pamoja na malaika waliokuwa wamebaki waaminifu, waliokuwa wamebaki watii, akawatuma wasimame upande wa Bwana, upande wa Mungu aliye hai, ili wapigane na yule Lucifer ambaye ameshakengeuka, pamoja na theluthi ya malaika ambao alikuwa ameshawadanganya, ameshawashawishi, ameshawahamasisha, wamekengeuka, wamefuata imani ya Lucifer badala ya kufuata imani ya Mungu wa milele. Haleluya. Kwa hiyo ndicho kilichotokea kule mbinguni. Hatimaye maandiko yakaja kwamba kulikuwa na vita wapi? Mbinguni. Kuna vita mbinguni. Majeshi ya Mungu yanapigana na majeshi ya nani? Ya Shetani. Amen. Hapa duniani yako majeshi ya Mungu yanapigana na nani? Na Shetani. Mkristo ni askari wa Yesu ambaye anatakiwa asimame upande wa Mungu, yule aliyeumba mema, sio aliyeumba mabaya, sio aliyeweka mabaya, lakini yule aliyeweka nini? Mema. Amen. Kwa hiyo usimame katika upande wa mema, uyapinge yale mabaya yanayotaka kuletwa na Ibilisi. Mpingeni Shetani naye atawakimbia.
Haleluya. Kama shetani kule mbinguni alileta ushawishi ili kuwapotosha malaika, na hapa duniani ataleta ushawishi, na hapa duniani ataleta udanganyifu, hapa duniani ataleta upinzani, ataleta ushindani. Kama Mungu anataka tuwe na afya, shetani atapinga, hatataka tuwe na afya, hatataka tuwe na amani, hatataka watu wawili mme na mke waishi maisha mazuri, hatataka, hatafurahia chochote ambacho ni cha Mungu. Yeye ni adui wa mambo ya Mungu. Amen. Kwa hiyo tuendelee kusoma hapo. Yule joka akatupwa baada ya vita kupiganwa, malaika Mikaeli kwa uwezo aliopewa akamshinda nani? Ibilisi. Kwa hiyo akamkamata kwa uwezo wake na kumtupa huko chini. Ibilisi na malaika zake wakatupwa wapi? Chini huko duniani. Amen. Aha, tuendelee kusoma. Yule joka akatupa yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyaye. Maneno haya, audanganyaye ulimwengu. Shetani audanganyaye nini? Ulimwengu. Kwa hiyo kazi ya shetani anayoifanya hapa duniani, kazi ya shetani anayoifanya hapa Chamwino Ikulu, kwenye mtaa wa Malechela, kwenye kanisa kama hili la Kanaani, kwenye makanisa mengine, mahali popote ambapo Mungu anataka mema, Mungu anataka utakatifu, kazi ya shetani ni kuudanganya ulimwengu. Anaudanganya ulimwengu umwache Mungu. Ulimwengu usimwabudu Mungu wa mbinguni. Ulimwengu usimtumikie Mungu wa mbinguni. Ulimwengu usikae katika amani ya Kristo, lakini ukae katika vita, ukae katika magomvi, ukae katika mashindano, utawaliwe na magonjwa. Ndio maana Mungu anainua watu, wanatengeneza corona, wanatengeneza Ebola, kirusi cha Ebola, kirusi cha corona, kirusi cha ukimwi, unaona, kisukari, pressure. Hivi vinatengenezwa vitu fulani, vinawekwa kwenye unga, vinawekwa kwenye juisi, vinawekwa kwenye soda, vinawekwa vile, vina uwezo wa kukaa kwenye kinywaji kile. Wanaweka makemiko kwenye bia Serengeti, wanaweka madawa kwenye Keivante, wanaweka madawa kwenye aina mbalimbali za mapombe. Mapombe mengine ya kienyeji mpaka paracetamol zinawekwa, mabetri yanawekwa, sijui vitu gani vinawekwa. Shetani audanganyie nini ulimwengu? Ameshaweka mabetri, ameweka viwembe, ameweka masindano, ameweka madude machafu machafu, ameweka humo. Pombe yenyewe imetengenezwa, imelala siku ngapi? Unga umeoza, unatoka wadudu, unaona? Halafu inakuja kupikwa kimera, unachanganya changanya pale, inakuwa pombe. Kwa na akishatengeneza pombe inayotokana imeoza, ama wadudu wale wanaojinyongora nyongora wanatembea tembea humo. Halafu sasa shetani anasimama anasema, hiki ndo kinywaji safi, ukinywa hii wewe ndo babu kubwa. Wale wanaokunywa tu maji hao sio wanaume, hao ni wanawake tu. Shetani audanganyaye ulimwengu, anawadanganya watu waache kitu chema watumie kitu kibaya. Amen. Ndio kazi yake ya hapa duniani. Kwa hiyo amesambaza mapepo ya kila aina. Mapepo na majini ni kitu kimoja. Yako majini ya ulevi, yako majini ya uasherati, yako majini ya kuvuta sigara, yako majini ya kuvuta madawa ya kulevya, yako majini yanayotoa matusi tu. Unaona? Ukisoma kwenye Ufunuo mahali fulani 13 pale Biblia inasema atatoa.